Weke hizi maswali zako, tupatane kwa kotini. It will be better ulize hizi maswali kwa kotini.
What I think, what I think, what I think, what I think, I also something to say, either unifukuze ama ukae, we have to sanitize your phones, you guys.
As for now, as for now, hakuna kitu yenye tutadiscuss. Yes. Yes. Hebu toka nje.
You have to sanitize your phones.
Toa huyu jamaa nje, toa huyu jamaa nje.
Yes.
Toka nje.
Toa huyu jamaa nje.
You guys, kwa nini mnaingilia Freddy?
Toa huyu jamaa nje.
Toka nje.
Toa huyu jamaa nje.
Eh? You sanitize your phone.
Toa huyu jamaa nje. Ama wekwe ndani.
You sanitize your phones.
Toka.
Eh?
Leta huyu jamaa wekwe ndani. So Senior Dave,
Ama tumweke ndani.
huyu jamaa tunafaa tumweke ndani, hebu mlete huku. Senior Dave,
Anawekwa ndani juu ya kuongea ukweli.
utajua. Utajua.
Hmm?
Hakuna ukweli una mtu ataongea.
Nimekuja mkubwa.
Weka huyu ndani.
Sasa
Haya, weka ndani.
Weka huyu jamaa ndani.
Haya.
Kwanza kaa chini bwana.
makosa yangu ni kusema simu zenu.
Kaa chini bwana.
Hii ni vitu ambazo huwa zina happen.
Piga magoti. Unafaa ukae ndani wewe.
Tumweke ndani.
Nani amekupea ruhusa ya kunisautia huku?
Acha ende akae huko.
Mimi kwenda ndani sina shida mkubwa, nitaenda na nimetii.
Eh?
Bora nikienda ndani kuwe kumeoshwa, asubuhi niletewe gazeti, mayai na mayai asubuhi.
Kaa chini bwana. Nyamaza. Nyamaza. Ona kitu, nyamaza. Nyamaza bwana.
Chukua makofi yako, chukua makofi yako, mbio mbio.
Eh?
Chukua makofi yako.
Huyu
Usiniweke kuniweka kwa kama
Chukua makofi yako haraka.
jamaa umetoa wapi?
Amka.
sikatai kushikwa mimi.
Amka, amka, amka.
Huyu jamaa umetoa wapi?
Lakini usinitreat kama mfungwa, sijakuwa
Amka.
Wewe ni nani?
mfungwa.
Amka, enda huko.
Sijakuwa mfungwa.
Amka. Amka, enda huko ndani.
Toa huyu jamaa nje.
Senior, asubuhi gazeti na waniletee chai na ukuje uconfirm.
Ongeza huyu jamaa ndani. Afisa, ongeza huyu jamaa ndani.
Amka, enda huko.
Hata yeye kuje kesho mkuje muone huyu jamaa. Na msipochungwa nitawaweka ndani nyinyi wote, hata wewe senior. Hata wewe unafaa uingie ndani. Eh?
Kwa nini saa?
Wacha vitisho kutishia watu.
Hata unafaa uingie ndani.
Give him time, aangalie director wake, then waende nyumbani.
Kitu tutafanya mali imefika, ni kuna vitu mingi za kufanya. The best thing, tupatane kwa kotini kesho.
So we are not going to see the director.
Senior, are you comfortable with that? Because for the first time you have come with a criminal.
Don't call me a criminal.
This guy tunachunguza kesi yake huyu jamaa.
Unanikosea heshima. No, unanikosea heshima ukiniita.
Naona saa ni saa 1.
Hmm?
Naona kuna time pia before ifike kesho we can speak.
Hakuna tunaweza kuongelea.
We can talk.
Okay, senior, wewe unataka aje?
Can I have a seat?
Yes, you can have a seat. Yes, officer. Kidogo tu nakuja. Niko na ile kesi yenye nilikuwa nakwambia, ile DCI mwenye alioa mtu wetu. Hata nimemweka ndani ama? Okay. Hata amekuwa akipeana namba zake kwa amekuwa akipeana bunduki kwa raia. So huu ni kama undercover ya ma criminals. Okay. So thank you. Yes, senior.
Yes.
Niambie, unataka tusaidiane aje?
Naona tu tafadhali tutafute amani.
Amani gani? Kati yangu na wewe ama kati yangu na afisa wako ama kati yangu na rafiki yako?
Sisi wote.
Usiseme nyinyi wote. Juu senior, huwezi kuja na mtu anapigia kelele.
Tafadhali.
Si unaona tumeweka ndani? Mtu anapigia kelele afisa mbele yangu. Alafu na kuna majina kama 20 ya ukora. Hebu niambie senior. Mtu kama huo tutasaidiana aje? Mimi naona the best thing tupelekane kotini. Hii case tupeleke kotini.
Hii mambo hata inafaa imalizwe hapa. Tupatane kotini.
Unaget? Hatufai, hakuna kitu yenye tunasema hapo.
Kotini ni kesho ama nini?
Kotini ni kesho.
Kotini ni kesho.
Tupatane huko.
Kuna vile tunaweza ongea before hii mambo iende kotini tafadhali.
Kuongea, I think, and even kuna wale wanaingia shift ya usiku, I think we should do away with this, tupatane kotini.
Saa hii hakuna vile tunaweza ongea. Umekuja hapa unataka tusaidiane, si ndio?
Yes.
Na nimeona umekuja na watu wa kurudi.
Imagine umekuja na mtu na tumemweka ndani hiyo siku. Hiyo ni squad gani?
Oh,
Na pia umekuja na huyu ofisa mwenye amekuwa akitusumbua. Mimi mwenyewe nimempigia, nimekuwa nikimuita, nimetuma mimi ofisa yangu. Na nikuulize afisa, ni huyu alikuwa ameedit messages?
yeye ndo alichukua simu. Yeye ndo alichukua simu.
Okay.
Which proof do you have that the messages were edited?
Okay, afisa, ni wewe ulikuwa unachukua simu. Ni wewe ama ni huyu Senior Dave?
Huyo ndo alichukua simu.
Sasa ni wewe ulikuwa Senior Dave, ni wewe ulikuwa umechukua masimu.
What's the problem with the phone?
My friend, afisa, nyamaza.
No, I'm not your friend now.
You are not my friend. I don't want to be my friend.
No, I'm not your friend.
Just shut up. Niongee na Senior Dave.
Na hiyo kitu mlikuwa mnapanga hiyo, I'm eagerly waiting for it.
Ni kitu gani tulikuwa napanga?
Hiyo kitu mlikuwa mnapanga.
Okay, ni wewe senior, senior.
Unajua kila kitu.
Unaitwa senior. Sorry to call you senior, but Dave, Mr. Dave. Ni wewe umetumika, unatumika na huyu jamaa. Huyu jamaa anajiita DCI officer. Of course ni officer, but being na misbehavior yake, huyu jamaa hafai kukuwa officer. Kwa hivyo anakupea messages una edit. Do you know the consequences of that?
Force, force, force nini?
Siku edit mkubwa.
Yes. What happened?
Nilisoma zile messages zilikuwa kwa hiyo simu. Na kama unataka
You edited the messages.
You edited the messages yenye ulisema.
basi tulete simu tu confirm sahi.
Anataka kuedit tena. Anataka kuedit tena.
Unataka kuedit saa hii tena?
Anataka kuedit tena.
Uko na hizo messages yenye aliandika?
Do you have the hard copy?
No, I don't have.
Yeah.
Are you having the So this guy edited the messages.
So you edited the messages. Yeah.
In the first place, senior.
Unajua mkubwa, anajaribu sana, mimi sitaki grudge tafadhali.
Yes.
Na sitaki tukosane.
Hakuna, huwezi kuwa na grudge na serikali.
Ndio naomba, sijataka kukue kuna ile kukoseana heshima.
Hata wewe unajua.
Kwanza naheshimu hiyo ofisi sana. Na mimi nasema ukweli ya kwamba mimi nilisoma na mimi after kusoma sikuangi na ile kuchukua ati hard copy ama nini. I don't have that thing. Kazi yangu ni kusoma, kwa sababu pia mkubwa,
Ongea uongo.
So
Ongea uongo.
nikuulize kwa nini sisomi simu yako saa hii messages?
mimi sasa huwezi soma simu yangu.
Kwa sababu hujanipea.
Sijakupea.
Kwa nini alinipea basi nisome?
Nani alikupea messages?
Ni yeye alinipea simu. Kwa nini alinipea basi?
Na hizo messages yenye alikupea usome, nani alikwambia udisclose?
I didn't discuss. Maybe I just read what was there because yeye alisema nisome.
Na tumekuuliza kama uko na hard copy.
Which ulisoma nini?
Do you have any hard copy yenye you can present before the court?
I don't have hard copy, sir. Mimi sitaki mimi sitaki, wacha niongee.
Do you have any hard copy that you can present before the court that this is the hard copy?
Yeah.
I don't have the hard copy.
No, no.
Afisa, uko na hizo messages?
Which messages? They were edited.
Are you having those messages? Are you having the messages? You having the messages?
Which messages?
Kwa hivyo you don't even the messages.
Si aliedit na akadelete.
My friend, if you tell now that hatuna hizo messages, utasema nini? Na unatumika na huu DCI, fake DCI kusema vitu za uongo.
Mkubwa, I wish you understand me. This man, this police,
Yes. Yes.
No, no.
At this man.
He's calling me a man. Yes, I'm a man.
let me say officer,
This man.
Police officer.
I'm sorry sir.
Yes.
Yeah.
Right, I have a woman.
Hiyo officer, yeye ndiye alinipea simu yake.
Yes.
Na hakuna mtu alimforce kupeana simu yake. Aliniambia nisome messages kama ziko. Mi nikasoma vile aliniambia nisome.
Yes.
Makosa yangu iko wapi hapa mkubwa?
Makosa yako ilikuwa ya kusoma messages zenye haziko huko.
Zenye haziyuko. Edited messages which were the one who edited the messages.
Ulichukua muda gani kusoma hizo messages? Ulichukua muda ngapi?
Na hizo simu
Afisa, huyu jamaa ulimpea simu akaanza kusoma messages?
kwanza, kitu ya kwanza hapa lazima unajua sisi ni watu tunafanya uchunguzi.
Nikuulize, ulipeana simu akaanza kusoma messages ama alikaa nazo? Alikaa nayo kwanza dakika ngapi hivi?
Alikaa nazo. I think 15 minutes. Those were enough to edit the messages.
Mbona 15 minutes?
Those were enough to edit the messages.
15 minutes ulikuwa unachukua simu ya mtu kufanya nayo nini? Do you know that's an offense?
Lakini mkubwa siku.
Who gave you the order to take someone's phone
You know, I was
I didn't have the
for 15 minutes?
senior.
Yes sir.
I think there are certain questions that you are not supposed to answer.
Asu. We ni nani?
You see? Hmm?
Kwanza we nyamaza bwana.
Ni mimi nimekuja na wewe. Unaona? I'm not protecting you.
Afisa, Kitu utajua huyu jamaa leo hatatoka huku.
But these people are mishandling you.
Kesi yake, kesi I think is kesi.
Okay, just try your best.
Na kwa hizo kesi zote leo tutakuwekelea hizo kesi zako zote tutakusomea.
Or mtani
Na lazima kama huyu jamaa, huyu director wako ataenda kotini kesho, tutaenda na yeye.
nitakuwa hapo kotini.
Okay?
Yeah.
Because you disrespect me, you disrespect this office.
You don't deserve respect.
I don't deserve respect.
Yeah.
You should respect him.
You are supposed to respect me.
Yeah.
And if you are not taught that, let me teach you now.
Why you are harassing me?
Let me teach you now.
Mm.
You are supposed to respect this office.
I'm ready to learn.
You are supposed to respect me.
Mm. I'm ready to learn.
Now you are ready to learn.
I'm ready to learn.
Wewe ulienda shule gani kusoma mambo na DCI jamaa? Afisa, ulienda shule gani? Because how you conduct yourself is totally opposite.
Mm. No problem.
Okay?
You are sounding rude.
And you must face the law.
Okay.
Know that everything that you are saying here, you are on record. Telling us that wewe ulipeana bunduki yako ili ujisaidike.
That is my happiness.
Your happiness.
So the
Being
Are you getting me?
way he is addressing himself
no being
So this guy, huyu jamaa ako na kiburi.
and talking, it is very rude. Don't worry.
that you've recorded it.
Na leo utalala ndani.
Okay.
Okay?
Mnakuja na watu hapa macriminal. Na wewe you are wewe you are
Unakuta na mtu hata ako na jina 10 anaitwa sijui Orea ama nani ama sijui one man army. Na wewe ni DCI.
huyo hata nashuku.
Hao ndio watu unatembea nao.
Huyo nashuku wako kimoja na huyo Elvis.
Eh?
Venye amesema
Huyu anatumia ukora yake hii ya vijana ujana, siku hizi ati yeye ni majenzi, are you Gen Z?
Mimi vile niliwaambia
Ati unaedit hadi messages ikuwe message mbaya.
ni sympathy
Hiyo message sina ilikuwa nasema nini?
even it is an offense.
nawafanyia nyinyi.
Hiyo message ilikuwa nasema nini?
I'm not supposed to be here.
I can't remember some.
You can't remember what you read.
Yes.
You see?
What he edited. Hata mimi siwezi kumbuka ni vitu zilieditiwa.
You see? Kwa hivyo hiyo ni plan yenu, wewe ni ofisa
Even
So you
kukuja kuedit vitu.
that is even a crime.
plan to kill me.
Who plan to kill you?
Everything was there in the message.
Okay.
Unauliwa na nani?
Unaweza tusomea kitu yenye aliandika?
Sio wachana na yeye, wachana na yeye.
Ah, zi. Okay, wewe unaweza soma kitu aliandika?
No, they are there.
Unasema we were planning to kill you.
It is you.
Okay. Who was planning to kill you? And for what reason?
You should answer that.
Nini, no. Nini ulifanya yenye inafanya tunaweza kuwa?
No problem. It's very good, eh? Umetaja mambo na kotini, mara kotini, mara nini.
So kwa hivyo
No problem, no problem. No problem. I don't have to argue with you.
We didn't have the plan to kill him.
senior, mi naona afisa, kila mtu hapa atakuwa amelala ndani.
Ni wewe nakuhurumia.
Kwanza huyu ako na offense. Hiyo offense kwanza ana edit fake messages. Fake messages.
Una get? Senior,
Hiyo anataka kufanya afisa ni kama hata anaweza fanya nipoteze kazi yangu for fake messages and false accusations.
na hiyo ofisi yako, I hear that hiyo ofisi yako, I order to be closed until further notice. Are you aware of that?
Yes.
Afisa, ulicheck kama bado wanafanya?
Studio imefungwa.
Imefungwa
Na niliweka restriction.
until further notice. In fact, unaweza weka ikuwe crime scene because huyu jamaa kama anapeana bunduki yake kwa maraia, ambaye kupea bunduki.
Na Elvis
Why do you call me director?
Ambaye kupea bunduki.
tukampata na bangi.
Na leo tukapata na bangi. Hao ndio tunatembea nao na ofisa.
Na huyu mwingine hapa anakuja kuongea matope hapa.
Eh? Mtu ako na bangi.
So I think the studio is something, kuna kitu inaendelea hapo other than that.
Mtu anaedit. Hao ni criminals. Senior, tukikuwekea mambo na cyber security itakuwa sawa.
Yes.
Itakuwa sawa na wewe.
Mkubwa, naomba tuongee kwa sababu
Eh?
ningeomba tu tuongee, usiniweke ndani.
Eh. Na unaona ni ukiweka ndani. Unajua mimi naona ukiweka ndani. Ya kwanza, wewe ndio ulikuwa interest yetu. Wewe ndio ulikuwa tunakutafuta. Si ndio? Sio ilikuwa ya kama ilikuwa ya Elvis.
Ilikuwa yako.
Sasa wewe ulikimbia. Kwa hivyo wewe ulikuwa na makosa.
Ulikuwa unataka nishike nani?
Na ndio umejileta tukuweke hata wewe ndani, si ndio?
Na kubeba Elvis.
Na bado unatembea na watu kama hao, watu wenye wanakuja wanapiga kelele.
Unapata
Kwa hivyo hata wewe tukuweke ndani, si ndio? Afisa, huyu tunaona tumweke ndani.
kurudi huyu tutaweka ndani. Makosa ni mingi.
Unaona?
Alipotea
Huyu tunafaa tuweke ndani. Na bado anatembea na macriminals.
akaedit messages.
Don't call me criminal.
You are a criminal.
Kindly. For the sake of peace between me and you, don't call me a criminal.
You are a, what can you do?
Don't call me a criminal.
What can you do? Mtu anasema ati anapeana bunduki kwa maraia. Huo si criminal?
That is a
Don't call me a criminal.
You are on record.
kazi yako ni ofisa, lakini unafanya kama
You are on record.
You are on the same record calling me a criminal.
criminal, unafanya kando kando.
You are a criminal.
You are the criminal.
Okay, we will know who is who.
Okay.
Umeconfirm to us. Wewe kazi yako ili ujilinde unapeana bunduki, si ndio? Hiyo ndio kitu ulifunzwa.
No problem.
Senior, huyu jamaa ulijua wapi?
Huyu
It's my friend first.
Is your friend first of all. Okay, thank you. It's good to have a friend, but it is good to have a right friend. The correct friend who can help you, someone who can help you. This guy cannot help you.
not put your work.
Now you're on danger. Are you working now? Eh?
Your studio is now closed. And then,
Na hata nasikia hata huyu amepewa bunduki. Eh?
What was the reason for closing the studio?
Hiyo utajua kotini. Hiyo tunasema hapa. Si ndio?
Kwa nini unajijaza hivyo? Kwani nani yako huko kotini unasema tutaenda kotini, tutaenda kotini?
Hiyo hatutasema hapa. So you deal with the law.
Okay.
Okay?
yeah.
You deal with the law.
You might be surprised hiyo law unaongelea na naijua kukuliko.
Hakuna kitu unajua kuniliko.
You are not a judge. You are not a judge.
Okay?
Majaji wako huko.
No problem.
Na ujue hizo mpango zako huwa unafanyanga, my friend, this time round tumekupata. I've already talked to your boss.
Mungu, tunakuja mbele zako
Na kwa hivyo huyu jamaa unajua hapa si church bwana.
kwa sababu ya hii siku ya leo.
Unaona afisa, toa huyu jamaa.
Mungu, naomba uweze ukatuokoa.
Toa huyu jamaa. Na kwa hivyo mimi hakuna kitu tunaweza sema na wewe. Okay?
Mungu, naomba tu utusaidie.
Hakuna kitu tunaweza sema na wewe, ukae hapo ungoje wenye watakushika. Sawa? Ngoja wenye watakushika wewe. Utajua wewe mimi ni nani wewe.
Mungu, naomba tu uweze kutusaidia.
Hey, Mr. Kibet, can I see the man? I want to confirm whether he's there.
Which man?
Huh?
Which man? OCS ndo anapeana orders hapa. Amesema muweke.
Kuna haja ya mambo kotini.
Hakuna kitu tunaongelea hapana. Kuna mambo na kitu tunaongelea hapana.
Sikubali kotini kubwa, naomba.
Kitu tunaongelea hapana. Hakuna. Kutana iko kotini, si ndio? Ama ni aje?
Tunaomba tu kwa sababu manzee huyo kijana hata Saidi ametoka from rehab.
Yes. Unajuaje friend wako?
Amekuwa rehab na Saidi hata amekuja man, tafadhali tu.
Wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja. Sasa mahali imefika. Ulisikia mambo na EACC walikuja huku jana?
Naomba tu naomba kwa respect.
Ulisikia? Ulisikia EACC walikuja? Kitu hicho mahali imefika, tunafaa tuongee kwa kotini. Hiyo tu.
Naomba tu kwa respect manzee.
Hakuna respect kuna. Mimi nimekuheshimu kama sina Lakini kama unaharibu law, hatuwezi elewana.
Kubwa. Sasa kuna vile tunaweza ongea na ofisa.
Alright. Hakuna vile tunaweza ongea.
Hata kama tatoa, hata kama ni kitu kidogo mkubwa, tafadhali.
Unataka kuanga polisi?
Anataka kuunga.
Unataka kuanga polisi? My friend.
Mama pia
Bwana, nilikuwa nataka tu nipeane kuku.
Usikatae juu niko hapa, mimi sina shida.
tumweke ndani.
Nilikuwa nataka nipee kuku.
Unaona?
Tumweke ndani.
Hatuchukuangi hiyo.
Niko na kuku, niko na
Unataka kuanga polisi?
Tumweke ndani.
kuku nilikuwa nataka kupatia ofisa.
Tumweke ndani.
Usiniweke,
Unataka kuingia ndani?
Unataka kuingia ndani pia
ni kuku niko nayo.
Unataka kuanga
wewe?
Ni kuku nilikuwa nataka niwaletee kakuku mkule man.
polisi?
Kuku gani?
Kuku gani?
Kuku gani?
Mimi ni mkulima wa
Unadhani hatulipi?
Unataka kupeana hongo huku?
kuku.
Unadhani hatulipi?
Mimi ni mkulima wa kuku.
Hatuchukuagi, hatuchukuagi.
Hebu soma hapa.
Nawapea kama zawadi.
Imeandikwaje?
Corruption free zone.
Alafu hujui kusoma?
Hapa tuko kazi.
Oh my God.
Hakuna mambo.
Ye mambo ya kuku.
Ala, afisa, huwa anataka kuanga maafisa. Watu unafaa uweke ndani.
Hiyo ni makosa hiyo.
Unapeana hongo kwa maafisa nini?
Ama utaenda ndani pia wewe. Unataka tumweke ndani?
Nilikuwa naomba tu, unajua ni ile tu.
Tumweke ndani, hata wanafaa ongea ama ongee ndani.
Hakuna.
Ha? Tukuweke? Sahi.
Aingie ndani. Aingie ndani.
Usikubali, usikubali.
Huwa anafaa ingia ndani.
Usikubali hivyo.
Kuja tuende ingie ndani, si ndio? Ama
Nilikuwa naomba tu tuongee.
hakuna kitu tunaangalia. Kitu yenye iko tukutane kwa kotini. Sawa sawa, mister.
Okay.
Tukutane kwa kotini.
My God. Tuendaje?
Tunataka kuona hao majamaa.
Mrataka kuona hao majamaa yenu hao macriminal.
Tunataka tu kuwaona.
Sasa tunaweza ongea tafadhali.
Hakuna kitu tunaweza sema.
Kwa naomba tu mkubwa.
Hakuna kitu tunaweza sema. Hakuna mambo na kuongea. Ndio tunaweza sema hakuna kitu tunaweza sema bwana.
Mkubwa.
Wewe kaa hapa.
Naomba tuongee tafadhali.
Tunasema nyinyi ndio watu wa kusema huku.
Naomba tu huyo kijana mwachilie tu. Sasa.
Hakuna mtu atatolewa huku. Mtajua mjui. Kesho tupatane kwa kotini. Okay?
My God. Kubwa, ungeniruhusu tu.
Hakuna kitu tunaweza kufanya. Fanya aje?
Niruhusu tu huyo kijana atoke.
Kesho tuongee na huyo jamaa. Sawa? Tupatane kwa kotini tuongee.
We. Kimeumana bro. Okay, I love that hidden camera manzi, kama haja notice anything. Sasa ameenda.
Anasemaje?
Ameenda.
Achana. Achana naye.
Ofisa,
Tunaweza ona hao vijana ndio tu tutoke twende.